Waliothibitishwa wanawajibika kwa bodi, jambo linalorahisisha usimamizi wa maadili ya taaluma. Ikiwa mwandishi anakiuka maadili ya uandishi wa habari, ni rahisi kuwajibishwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Hii inasaidia kudumisha weledi na uwajibikaji katika sekta ya habari. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kuthibitishwa au kupewa ithibati na bodi kunakuza hadhi na heshima ya taaluma ya uandishi wa habari, kama ilivyo kwa taaluma nyingine kama sheria, uhandisi, udaktari, ufamasia, uhasibu. Uandishi wa habari pia unapaswa kutambuliwa rasmi kama taaluma yenye hadhi na umuhimu mkubwa katika jamii. Kupitia ithibati, waandishi wa habari wanapata utambulisho rasmi unaowezesha kufanya kazi zao kwa heshima na uadilifu. Mbali na hayo, waandishi wa habari waliothibitishwa wanaweza kupata unafuu katika kupata habari kutoka kwa taasisi za serikali na sekta binafsi kwa kuwa wanatambulika rasmi. Hii itarahisisha kazi yao ya kukusanya na kusambaza habari sahihi kwa umma na kulinda usalama wao, hasa wanapofanya kazi katika mazingira hatarishi kama vile migogoro au wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kuhusu mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari. Mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari ni chombo muhimu ambacho kimeundwa chini ya sheria ya huduma za habari na kinapaswa kusimamiwa na bodi hii. Moja ya maeneo muhimu ambayo mfuko huu unapaswa kuchangia ni katika kukuza maudhui ya ndani, local content, kuimarisha utafiti wa habari na kuhakikisha upatikanaji wa mafunzo ya mara kwa mara kwa wanahabari ili kuboresha utendaji wao na maendeleo ya sekta ya habari kwa ujumla. Kuhusu kukuza maudhui ya ndani, yani local content, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, maudhui ya ndani, local content, yana mchango mkubwa katika kuendeleza utamaduni, mila na desturi, historia ya nchi yetu, ujenzi wa umoja, mshikamano na amani ya taifa na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Mfuko wa mafunzo kwa waandishi wa habari utawezesha waandishi wa habari kuboresha ujuzi wa kuandika habari njema zenye muktadha wa ndani. Kupitia mafunzo haya, waandishi watapata mbinu za kuandika habari zinazohusu nchi yetu, historia yake, mila zake, desturi zake, utamaduni wake na mambo yote yanayoitanabahisha Tanzania kama taifa kati ya mataifa mengi. Lakini pia maendeleo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika maeneo mbalimbali. Na hili ni muhimu sana sasa, kama nitakavyoeleza baadaye tunapozungumzia artificial intelligence au Kiswahili akili unde au akili mnemba. Pia mfuko huu utachangia kuongeza ubora wa habari za ndani kwa kuwapa waandishi mbinu za kuandaa maudhui yanayovutia, yanayoaminika na yanayokidhi viwango vya kimataifa vya uandishi wa habari. Kwa kuimarisha sekta ya habari na utangazaji, waandishi na watayarishaji wa vipindi watapata ujuzi wa kubuni na kuandaa maudhui ya ndani yenye mvuto ambayo yanaweza kushindana na maudhui ya kimataifa na hivyo kukuza sekta ya burudani na utamaduni wa ndani. Kuhusu kuimarisha utafiti katika sekta ya habari, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, utafiti ni nguzo muhimu katika uandishi wa habari wa kina. Nataka kuandika habari kwa maki na uketo, huna budi kufanya utafiti. Kwa maki na uketo, huna budi kufanya utafiti, na hasa taarifa za kiuchunguzi.
Mfuko wa mafunzo wa waandishi wa habari utawezesha waandishi wa habari kuwa na uwezo wa kufanya utafiti wa kina kwa kuwapa mafunzo juu ya mbinu bora za ukusanyaji wa takwimu. Waandishi watajifunza njia sahihi za kupata na kuchakata takwimu kwa ajili ya kutoa taarifa zenye ushahidi wa kisayansi. Kupitia mafunzo, wanahabari watapata ujuzi wa kuandika habari za uchunguzi ambazo zinahusu masuala nyeti kama vile rushwa, haki za binadamu na maendeleo ya kiuchumi. Mafunzo hayo pia yatawezesha waandishi kutumia vyanzo sahihi vya habari, kuepuka upotoshaji na kuhakikisha kuwa taarifa zinazotolewa zinategemewa na kuaminiwa na jamii. Kwa maana hiyo, ndugu wanahabari na wageni waalikwa, mafunzo ya mara kwa mara ni muhimu kwa waandishi wa habari ili waendelee kuendana na mabadiliko ya teknolojia na mahitaji ya sekta ya habari. Mfuko wa mafunzo utawezesha waandishi kuongeza ujuzi wa kiteknolojia kwa kuwapa mafunzo kuhusu matumizi ya teknolojia mpya kama vile uandishi wa habari za kidijitali, matumizi ya mitandao ya kijamii kwa uandishi wa habari, usimamizi wa vyombo vya habari vya mtandaoni na matumizi ya akili mnemba au akili unde, yani artificial intelligence. Ujio wa akili unde unatupa jukumu la kuhakikisha tunaandika habari nyingi chanya juu ya nchi yetu katika lugha zote, yani Kiswahili na Kiingereza. Akili unde haiandiki yenyewe habari, bali inakusanya na kuchakata taarifa zilizopo na kutoa andiko. Wengi wanadhani yenyewe inaandika, la hasha. Inakusanya habari ambazo ziko, inazichakata na kuziweka pamoja. Kwa hiyo ukiandika habari hiyo hiyo kuhusu Tanzania kwa Kiswahili, inakupa taarifa chanya. Chukua, iambie akili unde ikwambie habari za Julius Kambarage Nyerere kwa Kiswahili, taarifa zake nyingi ni chanya: mafanikio, ujenzi wa taifa na umoja. Ipe hiyo hiyo ikuandikia habari za Julius Kambarage Nyerere kwa Kiingereza, uchanya wake unapungua. Maana yake nini? Tuna jukumu sasa la kuandika taarifa nyingi chanya kuhusu nchi yetu, siasa zetu, utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu, ili yule atakayetafuta taarifa hizo kupitia ChatGPT apate taarifa chanya za nchi yetu. Narudia, taarifa chanya. Taifa lolote lile, heshima na hadhi yake ni taarifa chanya kuhusu hiyo. Aidha, akili unde au mnemba na matumizi yake imeibua masuala ya maadili na masuala mengi sana ya maadili. Kama mmeangalia jana YouTube, jambo lililotokea nchi fulani, akili unde imetoa picha wale watu wanapigana ngumi bila kutaja, nadhani naeleweka. Tulioona kabisa yaliyotokea na baadaye yanayoendelea, wale watu wanakwidana wakati kila mtu anajua hawakwidana, na ukiangalia huoni kabisa kwamba unaamini kabisa. Na hakika baada ya miaka 5 ijayo watu wakiangalia ile video clip wataamini kweli wale watu walinyukana. Kwa hiyo imeibua masuala makubwa sana ya maadili. Lakini akili unde pia imeleta swala la bias, hilo la maudhui, bias ya kijinsia, bias ya rangi, bias ya mambo mengi sana. Akili unde hiyo hiyo. Kwa hiyo maana yake nini? Lazima pia tuanze mjadala wa maadili na usimamizi wake kisheria. Sababu watu wanadhani teknolojia inapokuja mpya haina changamoto. Hatuwezi kuiepuka akili unde au akili mnemba, lakini tujue pia ina masuala ya maadili, ina masuala ya upendeleo, ubaguzi Na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo tufikirie swala la maadili na usimamizi wake kisheria. Tunapohimiza matumizi yake, bodi ya ithibati sisi tunaangalia maadili, wengine wataangalia kuikuza kiteknolojia. Kuhusu umuhimu wa waandishi wa habari kutabahari, yani kufanya specialization. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, katika nyakati za sasa, hata wakati wetu, na kutokana na kukua kwa teknolojia na mahitaji ya jamii, ni muhimu sana kwa waandishi wa habari kutabahari. Ndiyo watakuwepo wale generalist, lakini lazima tuwe na kundi la waliotabahari, specialization. Na hapa specialization mimi sizungumzii mgawanyo, huyu mwandishi wa michezo, huyu mwandishi wa huko huko mtu atabahari, hata katika michezo atabahari, kuna aina nyingi ya michezo. Kwa kujikita katika eneo fulani la kuripoti na kuandika makala au kutengeneza makala jongefu kama vile siasa, uchumi, afya, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Na nikizungumza mazingira, science na teknolojia, Ndugu Mruma anamfahamu mwenzetu ambaye alitabahari mpaka baadaye akatoka akaenda kufanya kazi Umoja wa Mataifa. Lakini pia uandishi wa uchunguzi, investigative journalism. Lakini pia kuna jambo ambalo tumeliweka pembeni, hatuna budi kulirudisha tena, development journalism, uandishi wa shughuli za maendeleo na hasa mabadiliko makubwa yanayotokea vijijini. Vyombo vyetu vya habari, ukiondoa redio jamii, vyombo vikubwa hivi vinaandika habari sana matukio ya kitaifa na mambo ya mijini.